Maonyesho haya nimekuja na bidhaa ya tangawizi iliyokaushwa na asali, na natoa wito kwa wakulima popote nchini kwamba tunapokwenda kulima mazao tukaongezea thamani, ina maana tunaenda kutengeneza pesa nyingi ambayo inaenda kutufanya tuwe na maisha mazuri. Tangawizi hii ya asali ambayo nimeitengeneza vizuri, ukiitumia ina faida nyingi sana, ikiwemo masuala ya kiafya, mambo ya kifua, digestion system na kadhalika. Kwa hiyo katika kwenda kuelekea katika viwanda, pia tunapokwenda kutengeneza bidhaa ambazo ni za asili zinazotokana na asili yetu, tunaenda kukuza uchumi wetu. Tunatambua kwamba Tanzania ina vitu vingi, ina mali asili nyingi. Nchi kama China, nchi kama Korea wanathamini vitu vya asili na ndio maana wako mbali kiuchumi, na sisi hatujachelewa. Na kwanza kabisa tunatakiwa Tanzania wote tuweze kutumia vitu vya asili. Tafiti mbalimbali zilizofanyika Wizara ya Afya, wakati tunapewa kitabu cha mpango mkakati, kwamba zaidi ya asilimia 80 wa Tanzania wanatumia vitu vya asili. Sasa katika tiba lishe pia Watanzania tunatakiwa tutumie, lakini tuwe na upembuzi wa kujua ipi nzuri na ipi ambayo na wakati. Mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba zile dawa za asili ziweze kutambulika, zitengenezwe vizuri, ziende kwa mkemia, zipimwe, zisajiliwe ili ziende kuchangia pia pato la taifa. Kwa hiyo katika maonyesho haya nimekuja nimeleta bidhaa mbalimbali ikiwemo tangawizi ya asali. Niende kuwaalika wanatabora, lakini ukihitaji kuniona mimi, kwa sababu pia ni kiongozi kwa watu wenye matatizo mbalimbali, unaumwa tatizo lolote, hebu tafadhali wasiliana na mimi, nitaweza kukusaidia. Kwa mfano namba zangu zinapatikana katika mitandao mbalimbali. Mimi na website, unaweza kuingia kwenye website yangu www.ukomboziherbalcenter.com, utaniona mimi mwenyewe. Lakini pia una tatizo la ganzi, kiuno kinauma, una tatizo la vidonda vya tumbo, hebu mtafute Mkombozi. Namba zake za simu 0767 36 42 56, 0767 36 42 56.